Sakata la Kajala pamoja na binti yake Paula limezidi kuchukua sura mpya, na kwa mara hii kiukweli watu wamebaki midomo wazi baada ya siri zingine kuweza kuibuka, siri ambazo watu wanajiuliza Kajala anawezaje kumruhusu au kumtengeneza mtoto wake kuwa mtu ambaye anamtegemea kiuchumi kwenye mambo ambayo si mazuri. Kwa mujibu wa miongoni mwa wadau wa mitandao, mwanadada anaitwa Rachel Temu ametufahamisha kwamba kumbe Rayvanny ndiye mtu ambaye anahudumia familia ya Kajala kwa sasa, ndiye mtu ambaye anamlipia Kajala kodi, anafanya nini, na anasema kumbe hata kipindi kile kwa Harmonize Kajala alijikosha tu na kuweza kumlaumu Hamisa kwamba eti Hamisa ndiye alimpeleka binti yake kwa Rayvanny, lakini kwa mujibu wa Rachel Temu amemvua nguo Kajala na kusema, Kajala usijifanye hujui, mbona Rayvanny ndiye anayekulipia kodi, na inasemekana kwamba mtoto wako umemgeuza kitega uchumi, vitu vya aibu kabisa. Anaenda mbali anasema kwamba ameshafikia hatua ya kufanya vitendo ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu yeye na binti yake, ili binti yake aendelee kuonekana ni binti, si mama tena kwa taswira hiyo. Kwa hiyo kuna mengi ambayo Rachel Temu ameandika, nikaona si mbaya niweze nikusomee kile ambacho kinaendelea wakati ambao sakata la Kajala na binti yake likiendelea kushika hatamu, na kama ambavyo tumekujuza tayari wamekwishapatiwa dhamana na jeshi la polisi baada ya kushikiliwa kwa tuhuma za kudaiwa kusambaza video za utupu ambaye mtu alienda kuwashtaki ni Harmonize. Kwa hiyo nikakusomee kile ambacho Rachel Temu amekiandika ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kupitia Instagram page ya Rachel ambayo anatumia Tikuki with Rachel Temu, aliposti picha ya Kajala na binti yake na kuandika hivi: inasikitisha sana, kumbe mtoto ndiye anayemsaidia mama kulipa kodi ya nyumba kupitia Rayvanny. Mtoto kageuka mradi na mama yake haoni makosa kabisa, halafu mnasema huyu ni mtoto. Mtoto gani huyu? Anajua njia zote za naniliu mpaka na uwezo kukuchukulia mume wako. Wenzake wako shule, yeye kageuka mradi kwa mama yake. Inaumiza kusikia huyu binti ili aweze kuendeleza soko lake na mama yake haoni shida wala hakuna tatizo. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Pugi ana shida zake, lakini aliona opportunity akaunganisha waya kwa Rayvanny, na Kajala alikuwa anatambua hilo, wala asingelalamika tusingejua, kwa sababu ya ujinga wake kajilipua mwenyewe. Mtoto na mama wako sokoni, wanaenda baa pamoja, halafu anasema alimlea mwanaye kwa shida sana. Hivi huyu Kajala anaijua shida? Awaulize kina Shilole walipotokea, lakini sijawahi ona watoto wa shishi kwenye mitandao hata siku moja. Nilisema last week kuwa ule msiba aliyokwenda Hamo ni zaidi ya msiba, kuna jambo litatokea, na kweli hawa nyauba wamekamatwa, wako Central mpaka sasa hawajatoka. Ningeomba polisi wasiwaachie, wapelekeni mahakamani, kwani walichofanya sio sawa, hata kama Hamo aliwananili wote wawili kwa ujinga wao, but sheria ni msumeno unakata pande zote. Wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto kishamkana baba yake mzazi, hajui malezi huyu, anajua kudemka na naniliu na akina Rayvanny shule ataisikia peponi. Mama mtu anamuunganishia kwa vigogo wa naniliu, mnasema mtoto. Hapana, ningeomba serikali ikamate wale waliohusika wote kwenye familia yao waliohusika kufanya hivi. Kama bibi yake alikuwepo na yeye akamatwe apandishwe kizimbani, iwe fundisho kwa kosa la udhalilishaji. Kwa suala hili I will stand on the side of Hamo, kwani it is not right. Kuna wakati nilisimamia hali kama hii ikiwa kwa Menina. Leo hii anadhalilishwa mwanaume, tunalifumbia macho, halafu tunacheka tunaona sawa. Nasema tena sio sawa. Polisi ningeliomba msiwape dhamana mpaka kieleweke mahakamani. Shame on them. Na kama wametoka warudishwe tena wakakae Lupango. Hawa si binadamu wa kawaida. Ukosefu wa akili sasa na niliuzao zinateseka. Ulikuwa ni ujumbe wa Rachel Temu na aliuandika kabla hatujapatiwa taarifa ya kwamba Kajala na binti yake wameshapatiwa dhamana. Ndio maana alisema kwamba mpaka muda huu wanashikiliwa na jeshi la polisi, na akasema polisi, naomba msiwapatie dhamana. Hakuishia pale, alikuja akaposti ile picha ambayo tulikufahamisha jana kwamba kitendo ambacho kilipelekea Fahima akaamua kumchana ukweli Rayvanny, picha ambayo ilikuwa ikionyesha Paula kuna mwanaume amemwegemea huku akiwa na mbusu, na mwanaume yule ambaye alikuwa Paula akimwegemea alionekana amevaa sweta lenye rangi ya njano pamoja na bluu, Na baada ya muda mfupi Rayvanny alikuja kuposti kupitia Insta story yake pamoja na Instagram page yake nguo hile hile ambayo Paula aliposti akiwa na mwanaume yule. Kwa hiyo Rachel akaja kuandika kwamba huyu ndio mnamuita mtoto, katoka Dubai tayari anakwenda kushughulishwa na Rayvanny. Halafu huyu kidudumizi ni mshamba, sijawahi ona. Asingekuwa na pesa kidogo angekuwa mlinzi wa getini kwa Mwijaku. Akamaanisha kwamba halafu Rayvanny ni mshamba, asingekuwa na pesa angekuwa ni mlinzi wa getini kwa Mwijaku. Kwa hiyo Rachel amechefukwa na kuamua kusimama upande wa Harmonize na kusema kwamba katika hili atasimama na Harmonize. Anasema kuna kipindi Menina alidhalilishwa, alisimama na Menina kile kitendo cha udhalilishaji. Kipindi kile video za utupu za Menina zilivyovuja zikatrend katika mitandao. Na anasema kwa kuwa mwanamke mwenzetu alidhalilishwa, tulisimama kidete tukaanza kumtetea. Lakini sasa hivi amedhalilishwa mwanaume, tunaanza kumtetea Kajala. Hapana, penye udhalilishaji sheria ni msumeno, hung'ata huku na huko. Sasa safari hii tunasimama na Harmonize, na kwa upande wake atasimama na Harmonize kwa sababu aliyedhalilishwa ni Harmonize. Na kwa mujibu wa kile ambacho kina Juma Lokole alikuwa anakisema kwamba kipindi Harmonize anaongea na Paula, hata bibi yake Paula alikuwepo. Kwa hiyo Rachel amesema hata familia ya Paula ichukuliwe hatua. Bibi yake Paula kama alikuwepo kipindi wanarekodi zile video za Hamo, kipindi wanamrekodi, na ni mama mtu mzima, akaruhusu video zikaenda katika mitandao, basi na yeye aweze kukamatwa na apandishwe kizimbani kwa mujibu wa Rachel Temu. Rachel amezungumza mambo fulani mazito sana kiukweli. Sijajua ina ukweli kiasi gani, lakini sijui jambo hili mwisho wa siku litaishiaje. Paula binti mdogo ameendelea kuichanganya mitandao, ameendelea kuchanganya watu, watu wanajiuliza jamani, katika umri huu mdogo ambao mama yake ameendelea kutuaminisha ni mwanafunzi, ni shule gani ambayo itamchukua binti huyu kutokana na maswahibu haya makubwa ya kiutu uzima ambayo yanamkuta? Da! Mambo ni mazito, mambo yanazidi kupamba moto. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Kwa sababu nilishawaambia mwaka jana, sijawaambia kwamba mimi nishajitoa. Na mtu kishajitoa, umesha nani, umesha give up, basi mjue ndio hivyo hivyo. Kwa sababu mtoto anatafuta laana pia, alishaniambiaga mimi wewe sio baba yangu, basi ibaki hivyo hivyo, umenielewa eh? So na Kajala sio familia yangu. Bahati mbaya ndio nilifanya uamuzi mbaya, nimezaa na mama ambao sio sahihi kuwa mama au kuitwa hata mama. Nihusu kwa ufupi kwa sasa, kama mtoto kishakwambia wewe sio baba yake, utafanya nini? Utamng'ang'aniza? Si ana miaka 18, ila na familia yangu nyingine ambao lazima nisimame kama baba, nihakikishe wapate mazingira mazuri, malezi mazuri. Na pia hivi vitu wanavyofanya hawa ndugu zetu huko vinaathiri hata hawa, unajua eh? Kwa sababu wanachukulia oh, wadogo zake fulani, hata shuleni wapi, sijui kama unanisoma. Ule uchafu unaotokea kule ina reflect kwa hawa wengine hawa, ambapo sio vyema hivyo. Ni kosa kubwa, kosa kubwa sana. Wametuvunjia sana heshima hawa watu.
Mm-mm.
Mambo, nikwambie kitu cha msingi, wewe nikwambie jibu sahihi.
Se.
Naona maisha sio Instagram.
Yeah.
Mm.
Sehemu ya kutatua shida za kifamilia sio social media. Sijui kuna mijinga ukisoma, toa tamko, tamko kama nani?
Sure.
Wewe ni nani nikutolee wewe tamko? Umenielewa?
Sure.
Tamko imeanza kwenye Instagram au sijui kama unanisoma. Huwa vitu vya kifamilia inatakiwa ukae na wazee na wale walioharibu, waliosababisha mazingira sio wale, ndio mnakaa chini kifamilia, sio kuwekaeka kwenye mitandao, vyombo vya habari, vitu kama hivyo.
Mm.
So na wenyewe ni wapuzi, masuala kuvujisha vujisha mavideo na nini hivyo sio sahihi hivyo vitu, umenielewa?
Mm.
Nimekuelewa kaka, nimekuelewa.
P-Funk amezungumza, finally amezungumza. Sasa P-Funk, kwa haya ambayo umeyasema, ulishawahi kuwatafuta wazazi wa Kajala, wazee wake, mkakaa chini labda mkazungumza kuweka mambo sawa?
Sure.
Wale kwa kweli hawana ushirikiano wowote. Okay, I'm coming son. You can't open. I say unaweza kanipa nafasi dakika moja sekunde moja.
Sawa.
Sawa kabisa.
Ngoja nikwambie kitu, ni kwamba tunapigia simu, au kupigia simu anakutafutia kisingizio, niko hospitali naumwa,
Mm.
Bwana.
Kwa sababu wao wenyewe ndio wanahusika na hivi vitu, wanaendekeza. Wewe usikuwa mzazi unakaa tu unakaa kimya, au mkemei mwanao au mnyooshi, umenielewa?
Mm.
Lazima umpane.
Mm.
Mimi naona anapenda mazingira, kwa sababu utakuta ndio analeta mkate nyumbani, so anashindwa kumsema.
Mm. Mm.
Sijui kama unasoma, si unajua familia zetu hizi zingine hizi.
Mm.
Hongera yao, so wametaka hicho. Ukichezea moto lazima utaungua. So mimi nifanye nini, nilie au? Kwa nini? Kwa nini?
Wewe ni mtu mzima, wewe unajua kwamba kuna kitu kina kiwango mwisho wake, kuna mwisho wa kitu, umenielewa eh? Ukiona kabisa hii ni shida inakuja, bado tena unaendelea unachochea zaidi na zaidi na zaidi, mwisho wake si ndio huo mliotaka, au? Umenielewa eh? Kama mna magomvi ya kimapenzi na nini, kwa nini mweke nani? Nendeni polisi. Wangeenda wao kwanza polisi, wangeripoti bana, jamaa alifanya hivi na hivi, umenielewa? Lakini sasa sio michezo chezo hii, ndio kama nilivyokuambia, matatizo ya familia huwa hayatakiwi yawekwe kwenye mitandao, kwa sababu leo hii tungejua wewe kwani askofu hauna matatizo ya kifamilia wewe? Sasa tumeshawahi kuyasikia duniani hapo, umeona? Wajiheshimu, heshima hamna, wajiheshimu wao wenyewe. Kama hujiheshimu mwenyewe, hakuna mtu anaweza akakuheshimu wewe. Inaanza kwanza na wewe, jiheshimu, alafu watu wengine watakuheshimu, au sio? Sababu nilishawaambia.